Yo, kama jinsi nilivyokuwa nimekuelekeza leo kwenye Sanuka Kitaa 24/7 Sharks, niko hapa bila kusahau kama nipo na ndugu yangu anaitwa Harrison Kidoki, si ndivyo? Yeye ndio producer wa kipindi na ndio cameraman wa kipindi hiki. Leo tumeenda kupiga story na ndugu yetu anamuita Insect Merit, si ndivyo? Huyu ni producer bana, anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kibongo bongo, si ndivyo? Insect mzee wangu, inakuwaje kaka?
Kama kawaida.
Kwenye mwezi kuna watu ambao maybe ndo kwa mara ya kwanza sasa hivi anakusikiliza na kukutazama.
Kinyamwezi ndugu yangu.
Hebu muelezee bwana Insect. Insect kwa Kiingereza ni kwa Kiswahili ni mdudu bana. Hebu tuelekeze transformation ya Insect imekuwaje kwaje hii?
Okay. Insect bwana. Kuna kipindi mimi bwana watu walikuwa wananifanishaga na S2 Kids. Umeona?
Zombie huyu.
Yes. Wakawa wananiita S2 S2 S2. Nikaona S2 vipi kwa sababu hizi kazi mwisho wa siku tunataka ukuaje? Sasa itakuwaje mwisho wa siku? Nikaona haipendezi bwana. Sasa kwa siku bwana kuna mwanangu nilikuwa naye studio akaniambiaje, wa mwanangu zibiti zako mwanangu za kidudu. Nikaona bwana, kaona kama kidudu hii imekaa Kinyamwezi, unajua? Nikasema kwa Kiingereza inaendaje? Hii ni insect, si ndo maana yake? Basi tukaishi humo. Sasa pale zamani mimi bwana nilikuwa namsikiliza sana Bobo Medit. Nilikuwa napenda sana vitu ambavyo anafanya. Kwa hiyo ile insect na ile Medit, insect ni ya kwangu, ile Medit ni ya Bobo Medit. Yes.
Okay, sawa. Hivi sasa hakujai kutokea misunderstanding maybe kwa wasanii ambao unajaribu kufanya nao kazi ama watu kufananisha jina lako kati ya Insect Merit ambayo ni jina lako na kuna mwingine producer anaitwa Fox Merit. Hii imekaaje hapo? Hizo challenge hazija kutokea?
Ishawahi kutokea. Yes, ishawahi kutokea. Kwa saini hata pia ukiangalia saini yangu mimi inawachanganya baadhi hata ya wasanii. Nakumbuka kuna siku Kusa akaniambiaje, mdogo wangu mbona saini yako ni kama zest. Umeona, nikamwambia hapana bwana, ni insect Merit. Akaniambia inafanana. Kwa hiyo hizo changamoto nakutana nazo brother. Yes.
Nakumbuka mara ya mwisho nimepiga na wewe story, uliniambia kwamba of course una studio, unafanya kazi studio as a producer, lakini pia uliniambia unakuja na lebo kama lebo ya wasanii wako ambao mwenyewe utakuwa unawasimamia, na ukajaribu kumtoa msanii mmoja wapo kipindi kile, na sasa hivi pia anafanya vizuri. So far unawezaje kuendelea kumanage wasanii ambao sasa hivi unawasimamia, either umeacha ama vipi? Maana sijaona tena ukilaunch msanii mwingine.
Still we go maniga. Unajua hii ni passion, hatufanyi kwa miemko, hatufanyi kwa vibe. Unajua yeah, hii ni passion. So wasanii wapo na wengine wanakuja na mtaendelea kuwaona kadha wa kadha. Yeah, kaka.
Yule msanii wetu imefikia wapi?
Yuko sema sasa hivi yupo kwenye harakati zake. Yes, yeah, ingekuwa sio harakati nadhani tungekuwa naye hapa brother. Yeah.
Mchango wako kama producer, I mean familia ina mchango gani wewe kama producer? Nazungumzia kwenye upande wa mama, baba, dada, familia na kuchangia vipi kama producer?
Mwapi nao kwa sababu sasa hivi naona wameanza kuelewa kitu ambacho nakifanya. Yeah, tofauti na mwanzo. Mwanzo bwana walikuwa wanaona kama napiga piga makelele, unajua. Mimi mzee wangu siku ya kwanza ananiona kwenye TV usiku ambapo kanipigia simu kaniambia, mwanangu nakuona hapa. Da, hongera sana bwana. Unajua hongera sana, hongera zilikuwa nyingi. Sasa siku hiyo ndo mzee alianza kuelewa kitu anachokifanya na appreciate, na kwa sababu unajua mimi sio Wanyamwezi, unajua. Tupo mtaani tunapambana, huwezi kumpigia sasa hivi simu mzee wako akamwambia mzee na shida shilingi 10,000 20,000. Anaona fedhea, unajua. Mwisho wa siku kama hivyo anaona issue zangu binafsi personal na clear mwenyewe, simpigii simu sijui nini, simwambie mzee bwana mimi nimefresh, na kwa naamini kwamba dogo kupitia kitu ambacho alikuwa anakiamini kweli naona kinamtendea haki. Yeah.
Of course umefanya kuna project kadhaa ambazo ulishawahi kuzifanya na Kusa, na lakini pia kuna baadhi ya project yeye mwenyewe pia alionekana kutoa shout outs. So far kuna project yote mpya ambayo tuitegemee kati yako wewe na Kusa, na ukaribu wako na Kusa upoje?
Kusa ni blaza zangu. Yes, Kusa ni blaza zangu. Tumefanya kweli kazi, tumefanya na kazi zinakuja, kazi nyingi sana kwa sababu muda mwingi niko pale. Si unajua ya shout to my big brother D-Love, kwa sababu D-Love ndo mtu ambaye ameenda kunirecognize pale na Kusa kaniamini hivyo.
Ndio mtu ambaye alikukutanisha na Kusa.
Yes, D-Love ni mtu ambaye alinikutanisha na Kusa.
Ukimzungumzia Kusa, Kusa ni mtu wa design gani akiwa production? Wewe kama producer.
Yaani naweza kusema ni mimi toka niingie kwenye career ya muziki sije kukutana na brother mwenye roho nzuri kama yule. Yaani kuna muda mpaka namuonea huruma yani. Unajua kuna ile roho nzuri lakini mwisho wa siku mpaka unasema da, huyu brother vipi, unajua yani kusema kweli hata yale mafanikio alionayo mimi naamini Mungu anambariki kwa sababu ni brother ambaye ana roho nzuri sana, ana roho nzuri sana. Wewe amini mimi siku ya kwanza ananiona, alinitweet kama tunajuana miaka kadhaa nyuma, wakati ndio first time tunakutana brother. Yes.
Alishai kuzingua kwenye kazi?
Kwamba hii imetokea ni issue ya kazi bana, umetoa boko na kuzingua bana, hii set bana, hapa sio kweli bana, haiko hivi, iko hivi, iko hivi. Ile
Hizi zipo, hizo zipo sana, yani hizo zipo, yani sio Kusah tu, hata upcoming artist ya zipo sana hizo baba.
kuna ugumu kiasi gani kufanya kazi na Kusah?
Kusah ni mtu ambaye unajua kuna wasanii wanafanya kazi kimemko. Kusah sio mtu ambaye anafanya kazi kimemko. Kusah unaweza ukampa beat kali au ukaplay beat kali, ukamwambia brother beat, na yeye akakwambia beat kali sana mdogo wangu ina kitu. Wewe unawish kwamba aseme hebu fungua project tufanye, lakini anakwambiaje? Hebu hiyo iweke kwanza. So yani kupitia hicho unajua kabisa kwamba da huyu yuko serious na kitu ambacho anakifanya. Unajua wasanii wengi wanafanya kazi kimemko kwamba ukiplay tu beat anatamani arekodi. Muziki ufanywe hivyo, yes basi.
Huu ni mwaka 2025, tumebakiza siku kama moja hivi, kama siku mbili tuende tuingie mwaka 2026 tarehe 1. So far kwenye mwaka huu ni kazi gani ambazo umeshawahi kuzifanya either na wasanii ambao ni wakubwa lakini still bado hazijatoka, lakini zinatarajiwa kutoka either ni mwakani na vitu kama hizo?
Ziko, lakini sema sasa kwa makubaliano ya mimi na wao sitaki kuwataja au kutaja kwa sababu nataka iwe kama surprise, kwa sababu wao wanataka kama waninyanyue ile kama like surprise, unajua ile kwa kupitia hivyo ni tumeona kwanza tukae kimya. Wewe mwenyewe unaweza kuona kwamba hata upcoming artist hao ambao wanafanya nao kazi, wewe mwenyewe unadhani unaona hizi kazi ambazo the way zinavyo bounce. Sasa kama hao upcoming artists kazi zinakuwa kama hivyo, assume hao walioko mainstream. Yeah, noma.
Kijana wako ambaye ulikuwa upo naye zamani kwenye industry ya muziki, ulikuwa unamsimamia, ulikuwa unapiga naye ngoma nini, ushamrekodia track kadhaa, namzungumzia Dogo Pateni bana. Sasa hivi naona anafanya vizuri sana, Mnyamwezi, Kinyamwezi sana. So far bado still bado mna mazungumzo maybe au vipi?
Mara mwisho nimeongea naye asubuhi. Yani Pateni ni mdogo wangu ambaye yani kwanza yeye mwenyewe anajua mimi sijawahi kumuita sijui kaka sijui nani sijui ni, yani mimi ni mdogo wangu na namtreat kama mdogo wangu na yeye ananitreat kama brother. Umeona? Kwa sababu unajua bwana game watu hawajajua ile game jinsi vizuri jinsi lilivyo. Umeona sisi tuna hustle na wasanii from scratch like this. Yaani ni kwamba sisi tunawajua wasanii vizuri. Sasa hivi mtu anaweza akakutana labda tuseme Dogo Pateni, si ndio? Mtu akikutana naye yule anamtreat kama anajuana miaka 5, yani anamjua ile, lakini sisi ambao tumemjua tumemtengeneza, sisi tuko nyuma tunawaangalia wao. Yes, tunawaangalia wao ambao wanafanya, lakini mwisho siku akiwa yeye anaishi personal na mimi naishi personal, tunakaa tunaongea chini. Anaweza akanipigia simu akamwambia brother, kuna 1 2 3. Mfano kama kuna siku amenipigia brother akaniambia brother, mimi nataka nifungue studio. Umeona tunafanyaje? Lakini mshauri kwamba maeneo gani, sehemu gani, nini, nikamwambia yes, nikamwambia hapo Sinza Kinyamwezi. Sinza Kinyamwezi.
Kuna mdundo wote ambao tayari mmeshakaa chini wewe pamoja na Pateni mkafanya, tutegemee maybe?
Pateni mimi nilimtengenezea njia kwa sababu unajua mimi producer na sio kwamba hapa nilipo ni kwamba nimeridhika sijalizika, ila mimi huwa napenda kitu kimoja Shax. Ni kwamba mimi producer nafanya miziki yote au sio? Ila kutokana na masuala ya ukuaji, mimi nakuangalia wewe si msanii wangu mimi naangalia wewe design ya muziki ambao unafanya, nani mnaweza mkaendana. Au sio bwana? Nikijua wewe unaendana na fulani, mimi nakutengenezea connection. Umeona kwamba bwana nyinyi hapa nahisi mnaweza mkafanya kitu. Mimi nabaki kama Godfather. Yes.
Godfather.
Yeah.
Sawa, nikikurudisha nyuma kidogo back in days kuhusu Pateni. Tunaelewa kwamba siku za nyuma kidogo Pateni alishai kwenda kwenye chombo cha habari kimoja kama akawa anahojiwa na of course watu wakampa jina la Last Born, wakana sema bwana ukimoji Pateni bana, of course unakunyoa, serikali inakunyoa bwana, najua zile na vitu kama hizo, na watu wengi wakawa na complain kwamba unasema Pateni ni mtu ambaye hana discipline. Watu wakawa nasema kwamba dogo anavimba sana huyu, asipoangalia hatatoboa kwenye muziki, lakini so far dogo bado anakuwa na consistency nzuri ya kufanya kazi na muziki, anaendelea kutoa back to back. Tukiangalia kwenye upande wa attitude ya Dogo Pateni, discipline yake ipoje kwa wewe mtu ambaye umekaa naye? Is that true kwamba Pateni discipline hana ama inakuwaje, ni kweli ana mavimbo ama vipi?
Mara kwanza naona kile kitu, mimi nilijua kabisa huyu sio mdogo wangu namjua mimi bwana. Umeona? Mimi nimekaa naye na namjua vizuri. Umeona? Mimi dogo hata yale matusi ya kiutani hata tulikuwa tunapiga story mimi hajawahi kunitukana. Si unaelewa? Kwa mimi pia nilishangaa ila nilihisi labda kwenye masuala ya ukuaji nyuma inawezekana kuna kitu. Umeona? Lakini sasa nikaona kuona mbona kama imekuwa serious kwa sababu mwisho wa siku na watu walipoteza vibarua brother. Umeona? Yeah. Ni sikupata muda mzuri wa kumwambia mdogo wangu ilikuwaje 1 2 3, lakini mimi niliona bwana katika masuala ya ukuaji, ngoja tu nimwache dogo tuone mwisho wa siku inakuwaje. Unajua haya mambo ni masuala ya kuelewana. Unaweza kukuta wale washikaji walishindwa kumuelewa dogo na dogo alishindwa kuelewa, so ikatokea ule mtafaruku.
Wewe tujibu, wewe kama producer ambaye ulishia kufanya kazi na Pateni na ni mwanao since way back, dogo vipi, ana mivimbo ana mivimbo?
Mnyamwezi anavimba.
Anavimba.
Mnyamwezi anavimba.
Kwenye industry ya muziki, msanii kumvimbia shabiki, hii iko sahihi?
Hii haiko sahihi kwa sababu wale ndo wanakupa numbers. Yes, wale ndo wanakupa numbers. So Kinyamwezi kumvimbia shabiki, sio Kinyamwezi. Yes.
Wewe ulishawahi kumvimbia shabiki?
Shabiki mimi sijawahi kumvimbia ila wanawavimbia makuzi. Unajua kuna wale watu makuzi unakuta mtu kakujua jana, jana mmekutana, mmevibe. Leo anakutreat kama mnajuana sio na magari. No bro, watu tunatumia muda mrefu kutengeneza brand. Watu tunatumia muda mwingi tunakesha mastudio. Haiwezekani wewe unijue jana leo nijue sio Insect mwanangu sio nini. No bro.
Ili producer Insect afanye kazi na msanii wa muziki, unazingatia vitu gani hasa?
Kipaji, hicho ndio kitu cha kwanza, kipaji. Kama una kipaji hatuwezi tukafanya kitu chochote mzee. Kipaji, yes. Maana wapo madogo wengi anaweza sasa wanatoka Instagram. Di brother, mimi na kipaji cha kuimba sijui nini, naambia fresh. Hebu chukua beat hii hapa. Jaribu yani fanya kitu chochote ambacho wewe unajisikia kufanya, afu mimi naomba nikusikilize, afu mimi nitakurudia. So pale unakutana, unaweza kukuta kwenye 10 unapata watatu, kwenye watatu unapata mmoja, hivyo ipo ila kipaji mzee. Tunaangalia kipaji kwa sababu bila kipaji tunapoteza muda. Yes.
Siku za katikati hapo kulikuwa kuna vuguvugu fulani hivi la kati ya mashabiki pamoja na wasanii, mashabiki wakisema kwamba wamewakataa wasanii bwana kwa sababu namna fulani 1 2 3, you understand? Sasa wakasema kwamba from this time around hatuingia kwenye shows za wasanii wala nini, hatuendi ku streams, unaelewa? So wasanii na wenyewe wameendelea kuforce kutoa ngoma hivyo hivyo, lakini tuna numbers zinasoma kwa hali ambayo ni ya kawaida ambayo hatujaizoea huko nyuma. So far, unahisi hii connection kati ya mashabiki na wasanii, kwamba mashabiki kuwasusia wasanii wao, hii kitu imekaje kama producer? Ni sahihi? Kuna consistency nzuri kweli hapa hivi?
Hilo swali naona umelitafuta. Mimi naweza kusema haijakaa sawa. Mashabiki wasamee wasanii kwa sababu wao wakiwasusia wasanii, sio maproducer tunakufa njaa. Mwisho siku wasanii wanaona ningi niende studio kufanya nini? Naenda kurekodi kitu ambacho siwezi kukirelease. Unaelewa? Kwa mwisho siku maproducer tunakufa njaa, wawasamee bwana. Watu warudi ma studio. Siku hizi hadi buibui studio ameanza.
Lakini sasa kuna kauli ambayo alizungumza Mheshimiwa Jizo. Alisema kwamba alienda kuwaombea radhi wasanii kupitia kwenye vyombo vya habari. Akasema kwamba anawaombea msamaha wasanii kwa sababu wao wamekosea, wakati mwingine huenda wamefanya vitu kwa hisia, kwa mihemko, kutokana na umri ambao upo nao ama ujana, umeelewa? Kwa hiyo wameteleza. Kwa hiyo mashabiki wasamee, watu wakaongea, kukaa kwa mijadala tofauti tofauti, bwana, mashabiki wamepinga, hapana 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 nini. Wakatokea baadhi ya wasanii wengine wakawa wanampinga Majizo na vitu kama hizo. Kwa mtazamo wako, kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza Majizo kuwaombea msamaha wasanii, wewe unafikiri yuko sahihi kuombea kwamba wasanii msamaha kwa mashabiki, hali ya kuwa wao wasanii walikuwa hawapo karibu na wananchi?
Yaani mimi sidhani kwa muda ambao wasanii wamekaa, yani silent moment, sidhani kama kuna mtu amekaa, yani sidhani kama kuna msanii amekaa hajagundua kwamba alichofanya yeye ni kosa. Kwa sababu gani? Huwezi ukasema miamko wakati umelipa brother. Ushaona? Yaani kiukweli wasanii wamefanya makosa. Hilo liko wazi. Sema mashabiki wanatakiwa wawasamehe. Umeona? Mwisho siku Majizo na sisi alikaa aliona kwamba yani no way out, yani kama hamna namna ya wasanii kukusanyika labda sehemu moja wakaomba radhi mashabiki, akaona yeye ajitolee. Kiukweli wasanii walikosea. Yes, kiukweli wasanii walikosea njia nyingi. Umeona, mwisho wa siku ndo kama hivyo wamedisappoint mashabiki zao, wanawaza sasa kuwafanyia comeback waje kwa staili gani? Umeona, ndio maana sasa hizi unakuta nyimbo ina namba, hizo namba ukiziangalia hazilingani, yani haziwiani na like, haziwiani na comment ile nyimbo. Ananiambia nyimbo ina viewers milioni 1, alafu kuna like book. Haiwezekani.
Basi ndio maana unasema maybe ni maroboti ba.
Inawezekana, ila mimi sina uhakika.
Sawa basi, sawa, so kesi. 24 Sharks, niko hapa still niko na ndugu yangu Insect Merit. Si ndivyo? We still going out. Ciao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.